Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, ahbaba rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, na tunawaomba watu wote ambao bado hawaja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu. Inshallah leo nitakupa dua hii ya kumtuliza mke. Ikiwa mke hajatulia, ikiwa mke wako bado hajatulia, mapepe mapepe, anatoka nje bila ruhusa yako, anatoka katika nyumba yako bila ruhusa yako we mume, basi insha Allah fanya hivi kumtuliza mke huyo, kwa sababu kuna watu wengine wanapata waume wazuri lakini wake hawajatulia, na kuna watu wengine pia wanapata wake wazuri lakini waume hawajatulia. Sasa leo nitakupa dua ya kumtuliza mke, mke ambaye hatulii katika nyumba. Kwa lugha leo tunaita kiguna njia, mwanamke mbea muheke ambaye hapendi kutulia kwake, anapenda kurandaranda, kutembea tembea katika vijumba vijumba. Sasa nawe mume unataka umtulize huyu mke ili abaki nyumbani kwake, asiwe anapenda sana kuranda katika vijumba vijumba, na wala asitoke bila ruhusa yako. Insha Allah nitakupa hii leo, chukua zawadi insha Allah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi, utafanikiwa. Taib, anasema kwenye kitabu taktubu hadhi al-ayata, utaiandika aya hii fi waraqati, kwenye karatasi. Ukishaandika aya hii kwenye karatasi, watudfanu fil baiti, kisha karatasi ile utaizika katika nyumba yako kwa nje au sehemu ya nyuma. Kisha ukishaifukia katika shimo, watadau fawqaha, utaweka juu lile shimo hajaran thaqila, utaweka jiwe zito. Kwa utaandika dua hii kwenye karatasi, kisha karatasi ile kachimbe shimo kama ni nje kwako, kisha ifukie sawa, alafu juu yake unaweka jiwe zito. Tayeb, anasema ukifanya hivyo Allah atakufanyia wepesi inshallah. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma harasta wa wafaita wa rabatta fulanata binti fulanata. Hapa unaandika jina la mkeo. Narudia tena, Allahumma harasta wa wafaita wa rabatta fulanata binta fulanata. Hapo unaandika jina la mkeo. Hatta la takhruju min makaniha, unaendelea hapo. Kisha utaandika innahu ala raj'ihi laqadir fama lahu min quwwatin wala nasir. Kisha jina bikum lafifan waqifuhum innahum mas'uluna fulanatu binti fulanatu. Sawa, unaandika hiyo hatta la takhruju min baitiha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Narudia tena, dua inasema hivi: Allahumma harasta wa wafaita wa rabatta fulanata binta fulana, unaandika jina lake hapo. Hatta la takhruju min makaniha innahu ala raj'ihi laqadir fama lahu min quwwatin wala nasir jina bikum lafifan waqifuhum innahum mas'uluna fulanatu binti fulana hatta la takhruju min baitiha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah dua hii utaandika kwenye karatasi kwa peni tu inatosha, sio lazima zafarani. Kisha utachimba shimo nyumbani kwako kama ni nje au jani, kisha utaifukia na pale juu ya shimo utaweka jiwe zito kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo, basi mke wako atatulia vizuri na hatotoka nje bila ruhusa yako, na Allah atakufanyia wepesi katika ndoa yako. Inshallah nenda kafanya hivi, na ukipata klipu hii mpe na mwenzako, kwa sababu hii kama sadaka mimi nakupa na wewe toa sadaka hii kwa wenzako. Lakini pia Kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili nipate nikuunge katika grupu langu la WhatsApp. Inshallah khair, mimi sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.